Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani naongelea Instagram, TikTok, Thread, Facebook kote unaweza kunipata kama bin_Yusuf23. Jambo la msingi ni wewe kunibariki followers yako pale kwenye upande wa Instagram, lakini kwa upande wa TikTok na mitandao yote niliyoimention hapo. Lakini jambo jingine ambalo litakuwa ni poa sana kwa upande wako wewe, yani utakuwa ni bless up, ni kuweza kufanikiwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana ukisubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya Trending Biz. Yani kila update ambayo tutakuwa tunaipandisha ndani ya TNC utakuwa unaipata wewe wa kwanza kabla ya wale ambao hawajasubscribe kuweza kuipata. Sasa kabla ya kwenda zaidi deep na kuweza kuelekeza vipi ufanye ili uweze kujipatia update zote tunazozipandisha katika YouTube channel yetu, jambo jengine ambalo leo ninalo mkononi, as always mi ni mtu wa kukupa matukio tu, presenter wako hapa. Sasa jambo ambalo lililokuwepo ni la Whozu. Tunamjua Whozu ni mwanamuziki lakini pia ni ana ukomedi fulani hivi, anajulikana, ni mtu maarufu sana. Sasa kwa upande fulani aliweza kupitia ukurasa wake wa Instagram kulalamika kwamba waliokuwa matajiri wake ambao waliokuwa wakimcontrol au waliokuwa wakiweza kufanya naye kazi, kama vile tunajua kama vile mfano lebo WCB au mfano kama ukiwepo chini ya uangalizi wa Next Level au kama vile ukiwepo chini ya uangalizi wa Konde Gang, ni as always lazima ukitaka kutoka wanakukabidhi kila kitu chako, yani kwamba kuanzia pale unakuwa unajitegemea wewe everything. Lakini kwa upande wa Whozu sio hivyo, mpaka kaamua kuweza kulalamika mitandaoni. It means that kwa upande wake yeye aliweza kusema kwamba ashajaribu mara nyingi sana kuweza kucontact na hao watu, lakini kumrudishia YouTube channel yake akawa anaingiza fedha zake kama kawaida. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu, japokuwa still bado anajisimamia mwenyewe na kutoa pesa za kurekodi music, kutoa pesa za kushoot music ni juu yake mwenyewe, lakini still bado wale jamaa it's just like kama wanamdhulumu, ni kwamba kama wanamchukulia bado pesa zake za YouTube, yani kwamba bado still YouTube wanaishikilia. Kuna kiasi cha fedha ambacho anasema kwamba sometimes anapiga views nyingi alafu hela anayoipata ni ndogo sana, kwa sababu nyingine inaenda kwao. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba dhulma, ona watu wasivyokuwa na huruma na jasho la mtu. Akaunti yangu ya YouTube haiko sawa na jinsi inavyosoma views na inavyo display kwenye akaunti ni vitu viwili tofauti. Video yangu ya BFF inakaribia 200K views siku ya sita leo, lakini ina display 91K. Lakini pia akaendelea kwa kusema kwamba napenda kutoa ufafanuzi kidogo kuhusu hali yangu na kampuni ya Empire Music Distribution. Tangu nijiunge nao mwaka 2023, kutoka na sababu za kimsingi nilishindwa kufanya nao kazi nikajitoa kwao, lakini still mpaka leo hawajanirudishia akaunti yangu ya YouTube na hawajatoa MCN yao kwenye akaunti yangu Multi Channel Network. Lakini pia amesema kwamba nimetumia nguvu kubwa sana kuwaomba, lakini sipewi ushirikiano wowote, sio malipo, sio kujibiwa email zangu, sio simu kupokelewa, wamenikalia kimya tu na mapato yanakusanywa kama kawaida, lakini pesa ya promotion ya nyimbo zangu natoa mimi mfukoni kwangu. Lakini pia akasema pia aidha, mtu aliyehusika mimi kujiunga na kampuni hii ambaye ni mfanyakazi wao East Africa anayetambulika kwa jina la Alma Bronze, yani hiyo Instagram yake anapatikana kama hivyo, lakini jina lake ni Alma. Nilishamwomba msaada wake lakini sipati ushirikiano kabisa, na hii ni baada ya kusema najitoa kwenye kampuni yao. Lakini pia akamalizia kwa kusema ninaomba viongozi wakuu wa Empire Music Distribution kunisaidia hii kwa haraka, kunitoa kwenye mfumo wao wa usambazaji wa muziki, kunipa malipo yote yanayostahili kwa kazi zangu zilizokusanywa kipindi chote nilichokuwa nikishirikiana nao. Whozu aliamua kumalizia hivyo huku akawatagi Empire Africa. Maana ndio waliokuwa wakidistribute au walikuwa wakisambaza mziki wake na walikuwa waki control, lakini kwa upande fulani mwenyewe ameelezea kwamba toka alivyotoka imekuwa kama vile bado hawakuridhishwa, hawakutaka Whozu atoke, so lakini kaamua kutoka na kujisimamia mwenyewe, lakini still bado wameonekana hawajataka kumrudishia akaunti zake zote, kwa sababu tunajua wanamuziki wanaingiza pesa nyingi sana kupitia akaunti za kustream YouTube, Audiomack, Boomplay, Spotify na akaunti zingine nyingi zinakuwa zinawaingizia kipato kikubwa, ukiachana na masuala mazima ya kupiga show. Hizo akaunti pia kwenye masuala ya monetization huwa zinawafanya wanaingiza pesa nzuri sana, na inaweza kuwasaidia kuweza kutoa kazi nyingi sana bila hata ya kutoa show. Sasa kwa upande fulani pesa ambayo alikuwa akitegemea iingie, nusu yake inakuwa inaingia kwa wale multi channel network, Empire Music Distribution inakuwa inaingia kule. Sasa kitu ambacho kinamrudisha nyuma kimaendeleo, inaonekana kama vile inarudi tu hela ambayo hairudi na faida, ile ambayo amewekeza hairudi na faida, na always inajulikana kwamba ukitaka kufanya biashara lazima ukiwekeza irudi na faida. Sasa kwa upande fulani hivi naona kaamua kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuielezea hii situation kusudi huenda anaweza akapata usaidizi wowote mpaka kuweza kufanikiwa kurudisha akaunti zake zote na kiasi chote kikawa kinaingia kwake, lakini pia amewaomba wamrudishie kiasi chake chote hao jamaa. Ulikuwa nami bin underscore Yusuf 23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe tuweze kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya Trending Biz. See you until the next time.